Wewe nao ndio mzee anatukandia, si unajua zile wewe unamzidi kumng'ang'ania tu au wauza madawa au sio watu wazuri au mwisho wa siku mzee kaongea shit na yeye, mzee kaongea shit, akawa sasa kampa stress tena Kendi na yeye, si unajua tena mzee kaongea utumbo mwingi sana, Kendi naye akawa kwenye msongo wa mawazo.
Mm.
Mimi nikawa naomba Mungu tu hapa ufike kiza kiingia haraka, twende pale pale tukaiki gari yoyote tuweze kusogea mbele mpaka tufike zetu poti ya Alfredi. Huku namchezeshea yule janki kule, anafanya kazi, kaja kamwandikisha mtu, kampeleka, kampa chumba, kamkabidhi, kaja kamwandikisha mtu, katoa funguo, kaenda kampa. Mimi namchezeshea, yani nakula naye ngadu kwa ngadu, ngadu kwa ngadu, mpaka muda umefika, dogo anataka atoe na yeye mwenyewe sasa anataka sign off pale aondoke. Waingie watu wa night shift kwa sababu ile si ni guest yenyewe na kesha.
Mm. Mm.
Dogo naye sasa ndo anataka atoke, asign off, atoke.
Mm.
Ndo anatufuata sasa pale. Sasa hapa mimi nitakachotaka kuwasaidia, nitakusaidieni. Wewe vaeni kofia yani ile, si unajua zile watu wasiweze kuwajueni, mtawatoleeni kwenye mlango wa nyuma huku, mtatoka, anatoka mmoja baada ya mmoja. Atatoka mmoja anasogea na hii njia hii, ataenda lami kwa lami, Afu na mwingine naye atamfuata, yani mmoja baada ya mmoja, mtaenda mtakutana mbele ya safari, na sitaki kwamba tujuane, na wala sitaki hata mkija kukamatwa, sitaki tena mwambie kwamba eti mimi ndo niliwaweka toka asubuhi hapa. Lolote litakalowakuta mmalizano nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Wakati huo randi ushampa randi 1,000.
Anataka buku wewe. Nikamwambia basi baridi, no sweat. Ah, nigie kabisa changu. Nikamwambia chako nitakupa, twende basi ututoe mpaka tutoke nje kabisa. Tukishatoka nje mimi chako nitakupa. Sasa pale mimi nikaona wewe ngoja nikuletee blue. Wewe unataka una tamaa ya hela, ngoja nikuletee blue japokuwa umetusaidia, lakini ngoja si nikuletee blue mbele. Twende mwanangu mbele hapo nitakupa.
Mm.
Nikawa nimepanga nikifika mbele kule mimi namchenjia tu, simpi hela yenyewe. Na akileta hata ndombolo nakata nafunua nachukua na tambo lenyewe ile ile. Nimempangia hivyo hivyo. Ndio nilikuwa nimempangia hivyo hivyo.
Machizi kweli. Ehe.
Japokuwa katusaidia na nini. Sasa ndo tunatoka mdogo mdogo namwambia Uche.
Mm.
Wa Uche mimi nimemtamani huyu unajua. Alafu sisi tupo kwenye matatizo na hatujui ya matatizo yetu tutang'adua lini.
Mm.
Au hatujui ataishaje. Sijui unaelewa vizuri, hatujui ataishaje. Unasemaje sasa pointi, twende kwenye pointi, ananiambia. Pointi vipi? Nakwambia mmeshamtamani yule, unaona kabisa ana mbala wake ule. Ana mbala afu yule kashamaliza mahesabu yule, nahisi kuna kile kibegi kutakuwa na mauzo ya leo yule. Sijui umenielewa vizuri. Hivyo vichenji vitatusaidia mbele ya safari hivi. Uche kweli ile show hakutaka kuifanya. Hakutaka kuifanya kabisa, akasema mimi hata mudi ile sina. Sijui unaelewa? Yaani jinsi nilivyochoka hata mudi mimi sina, yani siko kabisa kwenye mudi, nimechoka. Mimi nikamwambia bwana sikiliza, nyinyi tangulieni mbele, au sio? Tangulia mbele na mashoga zako, eti mashoga zako. Uche utanisamee mwana.
Na mashemeji zako.
Tangulia mbele na mashemeji zako, mpaka nasema mashoga zake. Tangulia mbele na mashoga zako, mimi naruka naye huyu aniambii kitu.
Na mashoga mashemeji.
Basi.
Shemeji.
Atangulie mbele na mashemeji zake.
Ehe.
Basi mimi na huyu namalizana naye aniambie kitu. Nikamsogelea pale mzungu, nikamwambia baby, hold it my bag and then you must move forward. Go straight with Candice and then me I'm gonna follow you. Yeah. You mustn't, don't be scared and don't be afraid. Kwamba usiwe na wasiwasi na wala usiwe ndo na uoga na wasiwasi. Yaani we nenda tu mbele, nendeni tu mbele, mimi niko nyuma nakuja. Kwa sababu nikawacha wamesogea, wamesogea sogea mbele. Yule janki sasa ndo anatoa, yeye yuko na mimi sasa ndo anasubiri mimi nimlipe hela.
Umlipe hela tuwasubiri.
Anakuja kuja naye, mimi nilikuwa mpasa kibegi changu mzungu kakivaa mbele, kibegi chake yeye nyuma, wao wametangulia. Uche yupo katikati sasa. Huko anawaangalia mawifi zake. Huko anaangalia.
Shemeji.
Huko anaangalia huko anaangalia mashemeji zake. Umeona sasa? Huko anaangalia mashemeji zake usiku hiyo sasa.
Eh.
Sasa mimi nikaangalia mazingira, Gari nyingine ikawa inakuja inatumulika afu wa inatupita, si unajua zile babani.
Mm.
Kaona hapa sasa wewe dogo anataka tuanze kuwaiki pale pale, yaani tusimamishe gari pale pale tubebe twende.
Ah.
Mimi nataka nimjaze tutoke pale eneo la kile kijiji kwao pale, tusogee sogee mbele, hata akipiga kelele asiweze kusikika.
Ah. Ah.
Namjaza mbele, nazidi kumvutavuta mbele kidogo, tutoke eneo la tukio pale palipochangamka changamka kwenye kile kijiji chao kile.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikamjaza nikamjaza, nikamwambia mwanangu nisogeze mpaka kidogo kwenye kijipolipoli kidogo, hata nikihaiki hivi gari nikiomba lift na nini, tukihaiki sisi tunakalia chuma tu tunajichenga eh.
Mm.
Umeona bwana, sio rahisi hata watu, kwa sababu tukisema tusimame hapa, dereva yeye katakuwa washa taa na nini, atakuwa mara kuangaliana angaliana, mwisho wa siku michorano ilikuwa sio. Tusogee mbele mbele kweli, si ndio?
Mm. Mm.
Akakubali na yeye sikashaona tena anatusaidia, kaona sisi watu wa kawaida na buku lile buku jingi, watu wema, buku litaka kumtoa roho.
Mm. Na buku. Mm. Watu wema. Kumbe mikia fisi.
Yeye kaona kapata zali, kumbe sio zali, ile sio zali la mentali.
Kumbe mifisi.
Kule hii mifisi ya iliki, midege isoliwa kaipata. Wewe basi mimi nikampa distance kadhaa tu kwanza ile. Yes, yuko kwa mbele, yuko busy na simu yake. Kwanza ile nikamwacha nyuma kidogo, alivyoja kwa mbele kidogo, afu nikamvisha ile pa. Unajua nikampiga ile pa.
Kabali. Mm.
Nilivyomvisha ile afu nikaja nikaifunga.
Mm. Katia loki.
Nikatia lock hapo.
Interlock ile ukapandisha juu.
Afu kama ulikuwepo ni nikampandisha juu kidogo, kama nimeipiga jeki kidogo, nikampandisha juu kidogo, akawa miguu ananing'inia hivi.
Mm. Wewe ufai.
Akawa miguu ananing'inia hivi, yani miguu yake miguu.
Yaani msaada wote kupewa huyo.
Lakini bado nikaona wenyewe snitch tu vile vile. Anaweza akiondoka juu kule nyuma akipiga simu na sisi bado tupo kwenye barabarani hapa hatujapata gari, sasa tumaliza. Kwa mimi nikawa na wasiwasi. Alafu pili nilipoanza tu mashaka naye, nikawa uaminifu wewe sina. Kwa nini utusaidie na hela? Hicho ndio nilicho mind. Wewe unatuona sisi tupo kwenye matatizo.
Mm.
Alafu bado unataka hela, unataka kuleta tamaa.
Wewe mwenyewe ungeweza? Ah, wewe mwenyewe ungeweza?
Mimi ukiwa kwenye matatizo nakusaidia.
Ah, we. Ngoja moja msaidie ukamwachia na akakusaidia ungeweza?
Sasa yule mimi kwa sababu kashaanza kuleta tamaa, anapenda hela. Umeona bwana, kashaanza kuleta tamaa, anapenda hela. Weka wewe.
Mm. Ehe, tuendelee.
Mm.
Mm.
Na nikaona huyu kwa sababu yani mimi alichoniuzi hicho tu, tena bado anataka hela. Wakati anaona kabisa watu hapa tunakimbia jela hii na tunataka kukimbia kifo, wazee wanaweza wakatutupa au kwenda jela.
Mm.
Alafu bado tena sisi katuona mabosi nini, katuona tumekuja kutalii nini hapa.
Mm. Mm.
Au kisa niona niko na mzungu nini, anaona kama sisi tumekuja kutalii hapa. Sisi hatujakuja kutalii, ngoja nimuonyeshe kwamba sisi wakina nani.
Mm. Kwa hiyo ukampiga kabali
Nikamvisha afu nikatia loki.
Tanganyika jeki.
Alafu nikuetia loki afu nikaipandisha juu kidogo. Akawa ananing'inia hivi. Afu nilivyoibana ile loki ikawa iko hapo, sauti haitoki. Nimelibana ile kolomeo ile. Sauti haitoki mzee baba. Yaani mtu nikamwambia tu. Tena ukiendelea kukorofuka ndo nitazidi kukaza hapa, nitakuua.
Mm. Mm.
Yaani wewe tulia hivyo hivyo, nifanye ninachokitaka mimi afu ubaki salama. Ila bila hivyo nitakutupa. Si sio watu wazuri. Bila hivyo nitakutupa. Si umeambiwa tunatafuta sisi kwa misala gani? Basi utaenda utauliza vizuri afu ndo utawaambia. Sasa ubaki salama. Na yeye nikuachia ole wake nije nisikie sana umekuja kuambia kwamba sisi umetuacha wapi. Shh. Kimya. Oh. Aongei. Unajua mtu anataka kuongea afu aongei. Nikachukua ile tambo nikalihamishia kwangu. Unajua zile.
Mm.
Nikazama mfukoni, nikachukua mboli lake, nikalihamishia kwangu. Huu mkono sasa ndio nimevisha ile lock sasa nimeitoa.
Mm.
Lock nimeitoa afu huu nimeweka huku, yeye kashikilia hapa nitakatoe. Afu wewe mzee baba nakimbia asubuhi mwanangu, nikivisha famasia mpaka unakunya.
Mm.
Nikisema leo ni kazi kweli kweli. Macho alimtoka yule mtoto, nakwambia macho alimtoka, tunajua zile.
Mm. Mm.
Na mimi tena wewe nimevisha, nikawa nachukua sasa mboli nimeliweka huku kwangu, nimechukua zaga zile nimeliweka huku kwangu na kile kibegi chake sasa alikuwa na kibegi cha hivi. Unajua vile vya kibrazameni.
Mm. Mm.
Kile nikamvua hii, afu nikamsukumia kule kwa chini kule bondeni. Fuse. Sunkanyoko wena. Nikamsukumia kule polini kule, alafu nikampigia hiyo hapo. Fuse. Sunkanyoko wena. Zokubulala wena. Shut up your mouth motherfucker. Shh. Anakohoa pale chini. Sasa mimi naondoka sasa mdogo mdogo na wai wanangu na mwai Mwanangu Uche mbele na wachumba kule. Si unajua zile mdogo mdogo ta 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 mdogo mdogo. Ukija mwanga kwenye gari natulia na kwa nitembea kawaida. Ile gari mpaka inapita, si unajua zile. Gari nikiona kama kuna gari inakuja ni zimetupita kama gari tatu nne hivi, nikawahi wanangu. Nikakuta na wao mbona kimya chote hiyo, wakawa hawatembei tena road, wakawa wameweka gari pembeni, yani wakawa wametulia pembeni.
Mm.
Wanasikilizia mimi.
Mm.
Mara wananiona mimi huyo tata nakuja. Nikamwambia wewe baba, hapa nimeshakenukisha, nimemchukulia yule mtoto mizagazaga yake hapa. Tutaongezea kwenye safari. Sema usiwaambie wachumba, tutazidi kuwapa pressure hao. Usiwaambie wachumba wa nini, tutazidi kuwapa pressure. Naambia Uche sasa, asiwaambie wachumba ni kwamba mimi yule mtoto nimemkinda na nini nimechukua zaga. Si unajua tutazidi kuwapa pressure.
Mm.
Oh, baridi baridi haina noma. Sasa mimi yani siko kwenye mood kabisa. Huoni kama tunazidi kuongeza tatizo? Bwana wewe. Kama alivyosema. Bwana, uone kama ndo tunazidi kuongeza tatizo? Oya, ile kauli hajaimalizia tu. Sisi tulikuwa tumetulia, tumeiacha lami, tumetulia kwa pembeni kwenye yani kichaka kidogo iko pembeni, wamekaa wanasikilizia mimi.
Kichaka kidogo.
Oya, zimepita pikipiki, imepita gari. Vu, vu, vu. Afu wewe watu wamebebana, si unajua zile. Watu wamebebana, imepita baki. Baki nyuma ina watu. Si unajua zile. Vu. Ile spidi yake iliyopita pale na wale watu nyuma ile gozigozi. Anambia, Musi, umeatimba. Yaani umejikoroga, bora tungewachia wanatutafuta sisi wale. Yaani wameelekea huku, unajua zile, wameelekea huku wanatafuta sisi. Kumbe janke pale akajikongoja kauliza kule bwana, mimi bwana nimekabwa, wale watu ambao wale wazee mimi nimekutana nao live. Kawaambia bwana wale watu walikuwa wanawatafuta asubuhi ile, wale watu bwana mimi nimekutana nao kwenye barabara yape wanaelekea hivi, nimepishana nao pale, ndio ule mweusi wale wanaume wakaja mimi wakanikaba, wamechukua na tambo langu na zagazaga yangu. Yeye akueleza kwamba mimi niliwasaidia, sijui nilikuwa na guest sijui na nini.
Mm.
Yeye akawaambia hivyo.
Mm.
Ah, wapo hiyo bado hapo hapo.
Mm.
Wameelekea hivyo, wameshusha na rodi ili. Kwa pale wale watu wakawa wanatoka sasa kule kwenye gari wanashusha mdogo mdogo huko wanaangalia angalia pembeni pembeni, si unajua zile. Sisi ilipotupita ya kwanza, ilipotupita ya pili, pale pale tukazama kwenye kipori kwanza. Chwa, tukaingia tena kwenye kipori zaidi kwanza. Nikamwambia bwana, bado harakati zinaendelea. Bado nawaambia wachumba sasa hapo, bado aluta continua. Aluta continua.
Continue. Mshenzi kweli wewe.
Ngoja kidogo nimwage wili changu.
Basi tunamaliza kipindi. Tunamaliza kipindi.
Aluta continue, aluta continua.
Basi kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa. Kwa leo tunaishia hapa inshallah. Kwa msisahau kusubscribe pia na msisahau kuchoose na kucomment pia. Daktari maliza. Haya. Watu wa.